Namshukuru sana kwamba tumeweza kumsifu Mungu hapa pamoja na haya yaliyotokea. Na hii inaonyesha kwamba imani yetu ina mizizi mizito, imeenda chini zaidi kuliko tu ile furaha ya dunia, maana furaha yetu iko katika Bwana. Na kama Ayubu anavyosema, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, libarikiwe jina la Bwana.
General Overseer, please accept our heartfelt condolences for the loss of your dear wife, the mother to your children, and as you have given testimony, a pillar in your ministry. It is very hurting. It is very heavy to lose a spouse and a companion. Ours is to ask the bishops and all those who serve under him, please support the General Overseer. Pray for him and support him in his work. Be obedient to him like you have always been, but even more now. Be more kind to him and hold his hand.
I'm feeling very down today because I've lost a good friend. And it feels very bad to lose a woman who cared with the heart. That's why we were connected, because what she ascribed to, I also ascribed to that. She did not only fear God, she did the ultimate thing. She served God with all her heart and with everything.
Ninasimama hapa kwa niaba ya yangu mwenyewe na watoto wetu na jamii ya Full Gospel Churches of Kenya, kabisa kutoka moyoni mwangu kuwaambieni asante. Faraja zenu zimetupata, maombi yenu yametufikia na tunasikia tumetulizwa mioyo. Ninawashukuru kwa jinsi ambavyo mumetembea kwetu nyumbani, mumetuombea, mumesupport the whole of this process tangu tulipoanza kuomboleza mpaka leo na siku zijazo. Napenda kuwashukuru na kuwaombea ya kwamba Mwenyezi Mungu ajuae kulipa matendo mema awalipe na awazidishie na awaongeze, na mvune baraka na mvune mambo mema kutoka ile huduma ambayo mumetufanyia.